Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ni mwisho wa mwezi huu hapa, mpenzi mtazamaji, wa tano, tarehe 31 mwezi wa tano kabisa tunaomaliza huu hapa mwezi, mpenzi mtazamaji, ikiwa ni Alhamisi hapa nzuri kabisa, nikukaribisha moja kwa moja katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambaye mimi huwa nakusogezea magazeti yetu ambaye yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze muda sasa nianze kukuletea vichwa vya habari vya magazeti yetu, nikianza na gazeti hili hapa la Sport Leo. Kama unavyoliona mpenzi mtazamaji hapo katika ukurasa wake wa mbele kabisa wanakuambia Emery andaa tetemeko Arsenal, wanakuambia Ngasa Yanga ni nyumbani, nimerudi. Anakuambia mzee Kichuya amruhusu mwanae kutua Yanga. Mpenzi mtazamaji, hapa anakuambia nyie Simba mtaua watu bure usajili. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji, wanakuambia Ngoma asema hakutaka kuondoka Yanga. Anakuambia Sanchez Suarez sasa nimekuwa nitaitambua mtanitambua Urusi. Ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja niligeuza katika ukurasa wake wa nyuma, wanakuambia Suarez anakuambia nimekuwa mtanitambua Urusi. Anakuambia Emery andaa tetemeko Arsenal. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikimbia katika gazeti la Mwana Sport kama unavyoliona ili hapo, wanakuambia Simba hii mjipange, ya kusanya kijiji, yavuta mabao. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia hapa hapo Paulo Dybala yupo, Pogba hayumo real. Anakuambia mabosi Yanga wamfungia kazi hiyo ndani. Zahera haiwahi Simba. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Ni kama sasa Mwana Sport hili hapa wanakuambia timua kocha wa Arsenal anza kufukuza watu kazi. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Mwana Sport linakupa hiyo hapo habari. Ni kamate bingwa sasa, wanakuambia ndoa ya Lulu yanukia, Makonda athibitisha. Anakuambia nyota 10 Yanga waomba kutua Simba. Anakuambia wawasumbua mabosi Msimbazi kwa simu. Tishishimbi atajwa, aongea na bingwa, aanika kila kitu. Anakuambia bilioni 1.3 Simba zavuna pointi 1 tu. Okwiboko kwa Sinyoni washindwa kuwafunika Mavugo, Bragon pamoja na Mwanjali. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo habari vizuri. Anakuambia Ngasa asaini miaka 2 Yanga. Anakuambia Taiba azitosa Simba pamoja na Singida United. Mpenzi mtazamaji, kwa nyuma hapa wanakuambia tumwachie Mungu tu. Mo Salah agoma kumzuia Ramos. Mpenzi mtazamaji, anakuambia Ramsey atuliza mzuka Arsenal, Silva ampa kibarua Fabinho. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Bingwa katika kurasa zake za nyuma. Ni kamati hili hapa gazeti la Udaku, ni gazeti la Amani, wanakuambia mume afariki azikwa arudi nyumbani. Ukurasa wa 16 wanakuambia mrembo amkata shingo mwenzake aliyefanyiwa ukatili ni Misi Temeke, chumba cha tapakaa damu. Mpenzi mtazamaji, unaweza kulicheki ile gazeti la Amani likakupa hiyo hapa habari. Afu kwa nyuma hapa wanakuambia kwamba afariki azikwa arudi nyumbani. Yaani amefariki wakamzika afu akarudi nyumbani, ni baada ya miezi miwili tangu azikwe. Waambia azua taharuki mkewe babake wapigwa na butwa. Gazeti hapo la Amani linakupa hizo hapo habari mpenzi mtazamaji. Kamati habari leo anakuambia walio mpenzi mtazamaji, wanapewa waliojipunguzia umri kazini kukatwa mafao. Kama wewe unajua ulipunguza umri kazini unakatwa mafao. Anakuambia Wizara ya Ardhi yaweka rekodi mpya. Anakuambia uamuzi wa serikali wachochea benki kupunguza riba za mikopo. Anakuambia Yanga yaionya Simba. Gazeti la Habari Leo kwa nyuma hapa anakuambia Yanga yaionya Simba. Wanakuambia zawadi kombe la FA zaboreshwa. Mpenzi mtazamaji, anakuambia Singida United yavamia Arusha. Gazeti hili hapo la Habari Leo. Ni kamati Mtanzania kama unavyoliona hapo, anakuambia udhalilishaji wa watoto. Anakuambia walimu wa shule ya msingi Dar es Salaam wadaiwa kuwadhalilisha wanafunzi wanne wa darasa la 7 kwenye ziara ya masomo. Akimbia baada ya kubainika, asakwa na polisi, wazazi wafurika kituo cha polisi cha Oysterbay. Wanakuambia Bashiru azua gumzo ndani na nje ya CCM.
Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Alafu katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapo la Mtanzania wanakuambia uongozi wa mchezaji Yanga wateka mazito. Wanakuambia hapa Mariah Carey azua auza pete ya bilioni 4. Pia nakwambia Projim akamilisha mkakati kuiua Mtibwa. Mpenzi mtazamaji, nikamate moja kwa moja gazeti jingine ili hapa la Nipashe, wanakuambia wanaume kupimwa VVU Tanzania nzima, serikali yapata dawa wahitimu wa kukosa ajira. Gazeti la Nipashe hili hapo nakwambia pendekezo adhabu ya kifo Tanzanite, Chadema yapigwa chenga ya mwili. Gazeti la Nipashe ukiligeuza katika ukurasa wake wa nyuma wanakuambia Simba Yanga zekataa Everton. Anakuambia Yondani akoleza moto Simba, Azam ya mweka njia panda, mambo sasa ni endelea na habari hapo katika gazeti hili hapo la Nipashe. Nikamate sauti ya watu Tanzania daima kama unavyoiona ili hapo mpenzi mtazamaji, anakuambia mwalimu mpapasa wanafunzi hatoweka. Mwalimu mwenye tabia kupapasa wanafunzi atoweka. Nakwambia Waziri Lukuvi walipua wanasiasa, wanafunzi 600 wasomea darasa moja. Wanakuambia Yondani aitemea mate Yanga. Alafu nakwambia Bashiru aibua utata CCM. Wanakuambia mazishi ya mbunge Chadema figisu, figisu tupu, spika akabidhi mwili na kuondoka, Chadema wabaki kuzika leo. Ukurasa wa pili unaikuta hiyo hapa habari, wanakuambia muungano watikisa baraza la wawakilishi. Katika ukurasa wake wa nyuma mpenzi mtazamaji, ukiligoza na kuambia Yondani aitemea mate Yanga, Juma Abduli amfuata ngoma Azam FC, Obei Chirwa Network Bize kikosi cha paa na 20 Kenya. Anakuambia Master J Diamond ni mpambanaji aisee. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji wa Tanzania Leo ukiligeuza kwa nyuma hapa anakuambia siri ubingwa Simba yafichuka buku buku tu, Mtibwa pamoja na Singida United fainali za ASFC. Gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji wanakuambia Dr. Bashiru awasha moto mali za CCM. Alafu anakuambia wazee wasababisha dada wa bilionea Msuya kuangua kilio. Anakuambia wajanja wa mjini wanavyojinufaisha na walemavu. Mpenzi mtazamaji, alafu anakuambia hapa mazishi ya Bilago yaibua utata, Ndugai aondoka. Wanakuambia bajeti ya Lukuvi yapita kwa ulaini, akaribishwa akachukue mpunga. Mpenzi mtazamaji, kwa nyuma hapa anakuambia panga kuwapitia mastaa hawa hapa Simba na Yanga. Anakuambia Sara awagomea waandishi, amweka kiporo, amweka kiporo la Moss. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja sasa nikamate gazeti hili hapa inaitwa Fahari Yetu, wanakuambia Nape Bashe kikangoni tuhuma za anikwa, ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Wanakuambia Chadema yadhihirisha CBC yadhihirisha Bisimba alikuwa mtu wao. Serikali yaja na mikakati kuondoa tatizo la ajira nchini, wasiolipa kodi ya ardhi sasa kufikishwa mahakamani. Mpenzi mtazamaji, afu kwa nyuma ukiligeuza ile gazeti wanakuambia Samatta atua Maka kufanya ibada ya hija. Wanakuambia Singida United watamba kutoa kombe la ASFC. Mpenzi mtazamaji, afu wanakuambia wachezaji wapya wapigwa pini kucheza Sport Pesa. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine la Jamvi la Habari, wanakuambia Profesa Kitila afufulia wampa tano Dr. Bashiru. Wanakuambia nitazindua kampeni ya kupima virusi vya ukimwi, huyo ni waziri mkuu. Wanakuambia Lukuvi awafyatua vigogo. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukigeuza katika kurasa zake za nyuma hapa nakwambia kuelekea fainali ya kombe la TFF, Singida yaitambia Mtibwa, mkurugenzi Sanga asema iwe isiwe lazima washinde. Gazeti hili hapo la Jamvi la Habari. Nikamate Zanzibar Leo hapo nakwambia aliyekuwa kamishna wa polisi Zanzibar ateuliwa mwenyekiti wa bodi za. Alafu akwambia Dr. Shein azungumza na waziri wa Saudia, akaribisha kufungua balozi mdogo. Pia nakwambia balozi Amina, fuateni utaratibu kuingiza bidhaa. Hamadi aonya wafanyakazi wa korofi. Mpenzi mtazamaji, anakuambia makala CCM wapongeza uteuzi wa viongozi wapya. Kwa nyuma hapa gazeti la Habari Leo na Zanzibar Leo wanakuambia Zanzibar yafuata vikombe vya UMISETA leo. Alafu anakuambia kilichongoa Msoma ZA FA ni hiki hapa mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti la Tanzanite hili hapa, wanakuambia mali za wadaiwa sugu kodi ya ardhi kutaifishwa. Huyo ni Lukuvi anakuambia bodi mpya ya NHC kuundwa, bunge lapitisha bilioni 73. Wanakuambia ukuta wa JPM sasa wapandisha thamani ya Tanzanite. Mererani anakuambia nitazindua kampeni ya kupima virusi vya ukimwi wanawake. Anakuambia pimeni afya. Huyo ni Majaliwa Kasimu mpenzi mtazamaji. Afu kwa chini hapo anakuambia mganga mfawidhi Kakonko ajinyonga. Mpenzi mtazamaji, habari ya kusikitisha hii hapo. Kwa nyuma ukiligeuza anakuambia bwana aenda Maka kufanya ibada ya hija kama unavyomuona pichani hapo. Anakuambia Singida United waanza kuitisha Mtibwa Sugar. Anakuambia wachezaji wapya wazuiwa mashindano ya Sport Pesa. Gazeti hili hapo mpenzi mtazamaji la Tanzanite ambalo linakamilisha magazeti ambayo nimekuandalia siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook, pale tunapatikana kwa jina la Mkatavi Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV, na hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, unaweza ukalibonyeza, au kama kwako limekuja kwa Kiswahili unaona basi limeandikwa fuatilia, cha kufanya ni kulibonyeza ili hapo neno, na kuna kengele pembeni hapo ibonyeze, basi utakuwa umeshajiunga na chaneli yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika chaneli yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie mwisho wa mwezi mzuri kabisa hapa, pamoja na Alhamisi njema, na wale ndugu zetu Waislamu, jamani niwatakie tu mfungo mwema na saumu. Najua saumu ni kali, lakini ndo inabidi hivyo wapenzi watazamaji, tukomae.
Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.